Naam, umewadia wakati wa himizo asubuhi ya leo, ukiwa nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tena zaidi, na wingi wa matumaini kwamba kunalo neno ambalo Mungu ametuandalia asubuhi ya leo. Naam, kile ambacho natafakari tu pale ni kwamba nilikuwa nimejiandaa na andiko fulani, lakini basi nimepata andiko lingine hapa. Kwa hivyo kwa ajili yetu sote, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza. Tusome mstari wa 11. Soma tu mstari wa 11. 1 Samuel chapter 1 verse 11. Biblia inasema kwamba akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. And she vowed, kwa Kiingereza nasema kwamba and she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou will indeed look on the affliction of thy handmaid and remember me and not forget thy handmaid. Naam, naposoma pale ni andiko ambalo basi labda ukisoma vizuri utapata kuelewa pale ni kisa kuhusiana, ukianzia pale mwanzo kuanzia mstari wake wa kwanza utapata kuelewa hadithi hiyo kwa kirefu, ambapo basi anaongea kuhusiana na kwamba kama Mungu, of course, labda nikiendelea katika tafsiri ya Kiingereza sema but will give unto thy handmaid a male child or a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Ni maandiko pale. Naam, unaposoma pale mpendwa msikilizaji, unapata kutambua kwamba ni kilio cha mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ni mke ambaye alikuwa hajajaliwa kupata mtoto, na akafika mahali akasema, Mungu, ukinikumbuka mimi mjakazi wako, usinisahau, unipatie mtoto huyu mmoja wa kiume. Hakuitisha watoto wengi, alisema huyu mtoto mmoja wa kiume. Na mnapoangalia wengi wetu wafika mahali, unapofika mahali tunaambiwa kwamba ni kipi ambacho hahitaji kutoka kwa Mungu, tunakuwa na list refu. Yani hata Mungu mwenyewe akija pale akuulize unataka nini, wengine tutafika mahali tuchanganyikiwe, hatujui tunataka nini. Kisa na maana ni kwa sababu we have 1001 things in our mind. Mungu nataka gari, Mungu nataka mke, Mungu nataka mme, Mungu nataka mtoto, Mungu nataka nyumba, Mungu nataka ploti, Mungu nataka biashara, Mungu nataka kazi. Mpaka unashindwa utafanya biashara ama ni kazi, unataka kuoa ama kurudi shule. Yani kuna vitu vingi tu unachanganya kuchanganya kwa sababu unataka vitu vingi tu. Sisemi ni vibaya kuomba vitu vingi, ni sawa, kuwa na list si vibaya, lakini wakati mwingine unafika wakati wa one blessing, one blessing, baraka moja. Naongea kuhusu baraka moja. Unapoangalia competitor wake, of course niruhusu niseme tu hivyo, yule ambaye alikuwa ni mke mwenza, ambaye basi alikuwa mpata watoto wengi, hatuwasikii kina nani wakafanya nini, lakini kuna huyu mmoja ambaye aliweza kumpata, na alipopata huyu mwana mmoja anajulikana mpaka wa leo. Mungu anaweza akakupa baraka moja, baraka hii moja ikakufanya ukasahau matatizo uliyoyapitia ulipokuwa ukikua. Baraka moja tu, akutendee jambo moja tu. Nakumbuka nikimsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alifika mahali akawa anatoa ushuhuda wake kuhusiana na vile ambavyo, yani akikwambia one year down the line kile Mungu amemfanyia ni maajabu. Yani ukiangalia unasema pana, are you the same person a year before? No, you are not the same. Mungu alimtendea muujiza huu mmoja. Labda mchungaji uko pale unashindwa, nitanunuaje shamba, nitafanyaje? Mungu anaweza kupa mshirika mmoja mmoja tu, si wengi, ambaye atakuja pale na Mungu amguse tu afanye kile ambacho atamani afanye. Nakumbuka kuna kanisa moja walifika mahali wakawa wamefika wakati watu wameongezeka kidogo kanisani. Kwa hivyo mchungaji akasimama akasema pale, nataka mtu ambaye watu wa pledge kwamba tunahitaji like 200 seats. Kwa Kwa hivyo watu wa pledge, kila mtu atoa viti ngapi, atanunua viti ngapi? Mimi nanunua moja, mimi 5, mimi 2, mimi 7, mimi hivyo, watu wakapledge hivyo. Lakini Mungu alileta tu mtu mmoja. Wachana hawa moja mbili, unajua si kwamba ni wabaya, sisemi kwamba wanafanya vibaya. Ni vizuri kushiriki baraka kwenye nyumba ya Bwana, ni sawa. Lakini kuna huyu mmoja, unajua anaweza kuwa anasema hata 5 na hana kitu, anasema kwa imani na atatoa tu, Mungu atafungua njia tu kivyake na atamtendea. Na sitaki kuwadharau, with all due respect, maana huwezi toa kile ambacho hauna. Unatoa kile ambacho Mungu amekubariki nacho na kile ambacho Mungu amekugusa ndani mwako kutoa. Lakini kukatokea tu mmoja ambaye pia ilikuwa ni mara yake ya kwanza kanisani humo, amekuja ni mgeni, amekuja mgeni kwa kanisa hilo, siku yake ya kwanza kama mgeni, na akasema mimi nitatoa viti 200. Yaani unataka viti 200, alafu mtu mmoja ameshatoa hiyo 200. Hao wengine wakitoa polepole wana top up kwa hiyo 200. Yaani unapoangalia ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu ambaye anaweza kutendea muujiza huu mmoja. Ndugu mmoja akawa ametumika kanisani sana kwa muda mrefu, na akawa basi yako pale. Wakati COVID ilipoanza ikaonekana kwamba huyu ndugu hana pa kwenda kanisani, kanisa zimefungwa na kazi yake ilikuwa ni pale kanisani. Kwa hivyo ikaonekana kazi yake kanisani haipo tena. Kwa hivyo, na ni mtu ambaye utapata kwamba pahali ambapo anaishi, ukisema kwenda ushago kwao, ushago kwao si hapa nchini Kenya, ni outside the country. Kwa hivyo si Mkenya. Ikashindikana ataenda wapi? Saa hizo ndege zimefungwa, hawezi safiri, kimeumana. Kwa hivyo ndugu akabaki pale na ako na familia, mke na watoto, ameshindwa. Mungu alituma muujiza mmoja, mtu mmoja ambaye alienda pale na akampatia nyumba, si room, nyumba ya bedroom sijui ni 3 I think, hivyo tu. Akamwambia hii nyumba ni yako, nimekubariki nayo, Mungu ameniambia nikubariki nayo. You see, muujiza mmoja. Na ni ombi langu asubuhi ya leo, Mungu nitendee muujiza mmoja. Muujiza huu mmoja utakaofanya nisahau stress ambazo nilikuwa nazo. Kuna watu magonjwa tunazo, labda ulcers, high blood pressure. Kisa na maana ni kwa sababu ya hali ambazo tunapitia. Unafika mahali ikifika usiku unajiuliza, landlord asubuhi ataniamkia? Unajiuliza kwa sababu hujalipa rent, kwa sababu ya mambo yalivyo. Unasikia mtoto analia usiku kucha, si kwamba kwa sababu ni mtoto ati watoto lazima walie. Wakati mwingine analia kwa sababu ya njaa, hajashiba. Unakosa kulala usingizi, na kesho yake afaa uende kutafuta tafuta, inakuwa ni shida. Lakini ni ombi langu asubuhi ya leo, kama huyu ambaye alikuwa analia anasema Mungu nipe mtoto tena wa kiume, nawe pia Mungu akutendee. Mungu akutendee muujiza huu mmoja, ukufanye usahau matatizo yote uliyokuwa nayo, ufunike aibu yote uliyokuwa umewekewa, ukapate kuondoa majina yote ya madharau ambayo ulikuwa umepewa, eti tasa, eti maskini, eti wanajifanya wameokoka na ndio hata walipi rent, ndio yani kuna majina umeitwa, lakini Mungu akakutendea muujiza huu mmoja, One blessing ambayo itaondoa aibu yote, itaondoa majina yote umeitwa kwa jina la Yesu Kristo, kama vile alivyotendewa huyu mwanadada alipoenda kuomba, akamwambia Bwana nitendee, maana Mungu nahitaji mtoto tena wa kiume mmoja tu. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, Mungu naye akaweze kutenda wema, akakutendea huu muujiza mmoja, just one blessing, na usahau yote machungu yote uliyoyapitia kwa jina la Yesu Kristo. One blessing. Amen. Baba Mungu, naomba may that be our portion this morning. Tutendee huu muujiza mmoja kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana, pasipo wewe hatuwezi lolote. Ni wewe tu uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Enenda pamoja nasi, tawala, tamalaki. Naombea msikilizaji wangu na sote kwa ujumla, Bwana tutendee huu muujiza mmoja, this one blessing that we are in need of. Hata wakati mwingine hatujui ni muujiza upi, lakini Bwana watujua vema. Tutendee Mfalme, maana ni wewe tu uliye kimbilio letu. Asante Bwana, maana unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Shalom. Ni Victor Mandala, kipenda VMM kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Muujiza mmoja. Amen.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.